Hii ndio forum ambao wanaipenda sana kwa miaka 14 sasa, kwa miaka 14 toka mwaka 2011 nimekuwa askofu wa hii kanisa inaitwa RGC, kirefu chake ni Redeemed Gospel Church. Nimekuwa askofu kwa miaka 14 sasa, na hiyo imenifanya kuwa na mwingiliano sana na viongozi, na nasikia raha, yani nasikia vizuri kuongea na viongozi. Na wakati fulani siku hizi hata kuhubiri kwa washirika na hubiri tu sababu ni pasta wao, lakini si enjoy kama ninavyo enjoy kuongea na viongozi, kwa sababu viongozi ndio watu ambao wanaweza wakaifanya huduma ifaulu au ifeli. Wanasema wazungu, the stability of the ministry depend on the stability of its leadership. Uimara wa huduma unategemeana na uimara wa viongozi wake. The ministry can never go beyond the capacity of the leaders. Huduma haiwezi kwenda zaidi ya uwezo wa viongozi wake. Kwa hiyo hii forum ni ya muhimu sana, hii kitu. Ndio maana Yesu alispend miaka 3.5, pamoja na kwamba alikuwa anatoa pepo na kuponya na kutenda miujiza mingi, lakini muda mwingi wa kutosha alikuwa anakaa na viongozi wake. In fact, ndio nimeanza kuhubiri karibu namaliza. In fact, Biblia inasema kabla hajaanza huduma alipanda mlimani. Sema amina. Alipanda mlimani kufanya nini? Kuomba. Ili iwe nini? Ili apate kuchagua viongozi, the right people for the mission, watu sahihi. Soma kitabu cha Marko mlango wa 3 kuanzia mstari nafikiri wa 13. Inasema alipanda mlimani, aliposhuka akawaita aliyotaka mwenyewe. Amen. Akawaita aliyotaka mwenyewe, akae nao, kisha awatume anakotaka waende. Unaona kuna ka process hapa. Yesu aliona huwezi kujenga huduma bila viongozi. Yesu aliona huwezi kujenga huduma na viongozi ambao si wa moyo wako. Hapo nimehubiri point. Wacha nijipongeze tena. Yesu akaona. Ndio maana maandiko yanasema akawaita aliyowataka mwenyewe, sio aliyochaguliwa na Mungu, sio aliyochaguliwa na baraza la Sanhedrin, lakini aliyowataka mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini hivi kwamba viongozi ndio the best people, ndio watu ambao wa moyo wa mchungaji. Ndio maana ukiwa kiongozi na wewe sio moyo wa mchungaji, uko kimakosa kwenye hiyo position. Kwa sababu sitaki kuingilia mifumo ya katiba zetu. Najua sisi wote hapa ni madhehebu tofauti na kila katiba, kila kanisa lina katiba yake. Lakini niongee tu principles za kiuongozi. Kufanya kazi na watu ambao si wako ni ngumu sana. Hebu imagine Yesu pamoja na kuomba, pamoja na kuspendi maombi mlimani, akachagua 12. Bible inasema miongoni mwao na Yuda alikuwepo. Yaani katika 12 pamoja, kumbuka yeye ni Mungu. Kumbuka ametumia maombi ya mlimani siku nyingi. Lakini pamoja na hao miongoni mwa viongozi wake na Yuda yuko katikati yake. Sasa mimi Amoni sinaona kwangu inakuwa ni ngumu sana kwamba katika kila watu 12 kumbe kuna Yuda mmoja. So kadri unapokuwa na watu wengi, mayuda wanaongezeka. Ukiwa na watu 24 una mayuda mawili. Ukiwa na watu 48 una mayuda manne. Kanisa likiwa kubwa, mayuda yanaongezeka. Lakini Yesu akaspend now time. Hiyo statement inayosema akakaa nao, alikuwa anafanya kitu kinaitwa impartation. Alikuwa ana impart vitu vilivyoko ndani yake. Alikuwa anawapa nitumie neno gani? Alikuwa anawapa maudhui, contents za huduma yake. Alikuwa anawapa nini anataka waelewe. Huwezi kutumikia maono usiyoyaelewa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akakaa nao vizuri. Ndio maana ukikaa na viongozi unazalisha kanisa la watu imara. Ukikaa na washirika unazalisha washirikina.
Kwa sababu mshirika ni mtu anayejiunga leo na kesho anaondoka, lakini viongozi. Na ndio maana sikia hii point ya maana sana. Kanisa haligawanyikagi na washirika. Ukiona kanisa limepasuka, si washirika. Washirika wanakuja kusali na kuombewa na kutolewa pepo za hapa na pale, waende zao nyumbani. Viongozi kwa sababu wanajua maono, wanajua chombo cha sadaka, wanajua mipango mingi, ndio hao wanaoji hela zetu ziko wapi? Si washirika, ni viongozi. Wakiona pasta ananenepa kama ndugu yangu Kibona kaafya kazuri, wanaanza kuona utamu wa Injili. Kwa hiyo naye anataka afanye mbwembwe fulani ili achukue kakundi ka watu aende kuanza nako kanisa. Si washirika wanakataga kanisa, ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu kuwa na viongozi wanaojielewa, viongozi ambao wako sahihi, kwa sababu ni makosa ya jinai. Na labda nionye hapa kimbele, ukitaka kufa mapema, kata kanisa la baba yako. You will die soon. Hapo ameni zinapungua kweli. Labda niiweke ya kiroho zaidi. Asema Bwana wa majeshi. Usiweka Bwana wa majeshi haina uzito. Ukikata kanisa la baba yako, hiyo dhambi haitakuacha. Maana Bible inasema apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Haleluya. Kwa hiyo point moja ya muhimu ambayo nataka muingie kwenye kichwa mpaka kwenye mishipa huko ndani. Kila kiongozi sio mtumishi wa Mungu. Na watu waseme amina. Hata kama una mashaka utaelewa mbele. Kwa sababu Mungu atumii viongozi wawili. Labda niiweke vizuri sana. Mungu hatumii wabeba maono wawili kwenye ufalme mmoja. Wazungu wanasema two kings in one kingdom equals to warfare. Yaani wafalme wawili kwenye ufalme mmoja, matokeo yake ni vita. Kwa hiyo Mungu anainua mtu mmoja, anaitwaga Musa, anaitwaga beba maono, vision carrier. Na baadaye, jana nilizungumza, Mungu analeta wasaidizi. Ninyi wote ni wasaidizi. Kwa hiyo maadamu Musa yupo, Joshua sio mtumishi wa Musa, sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa nani? Wa Musa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Baada Joshua 1, baada ya kufa Musa, mtumishi wa Mungu. Unaona hiyo protocol? Musa ndio mtumishi wa Mungu. Mungu akasema na Joshua mtumishi wa Musa. Yaani maandiko yakosei. Musa sema mtumishi wa Mungu. Ona huyo aongei.
Mtumishi wa Mungu.
Makusudi makusudi, sio makusudi tu. Makusudi makusudi. Kukaa kimya, kutosema amina, kutokuchangamka, kutokutazama, kutokutabasamu, kumnunia jirani. All right. Sema amina Tanzania. Kwa hiyo sema Musa mtumishi wa Mungu. Alafu Joshua mtumishi wa Musa. Mchungaji wako yuko hapa. Ayamtaje jina lake, sema wewe fulani. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wako. Ongea mpaka mizimu ya Kichakyusa isikie. Sema wewe mchungaji ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wako. Hiyo ikiingia, watu watakuwa faida, hasa viongozi. Haleluya. Mwingine anasema mimi siwezi kumtumikia mwanadamu, mimi nataka nimtumikie Bwana. Bwana ndiye aliyekuchagua kuwa mzee wa kanisa. Halo, Bwana ndiye alikwambia wewe ndio mwenyekiti wa kwaya? Ni Mungu alikwambia hivyo? Nani alikwambia hivyo? Pastor, huyo ndio bosi wako. You serve God through your pastor. Unatumikia Mungu kupitia mchungaji wako. Haleluya. Nasema haleluya. So kama una shida naye, maana yake lazima uresign. Huna faida. Ukiwa na shida na boss lazima uresign mara moja. Sema amina Tanzania. Kama Vile ambavyo hospitalini kuna watu wengi wanahusika kuhakikisha mama amefanyiwa operation. Si ni kweli? Kunakuwa na watu wa reception wanakuandikisha jina. Kunakuwa kuna watu wa kupima uzito kabla hujaenda kupasuliwa. Kunakuwa kuna watu wa kupima pressure. Alafu unapelekwa huko ndani. Huko ndani kunakuwa na manasi. Kazi ya manasi ni kuandaa kitu kinaitwa procedure. Procedure, walete mikasi, walete bandage, walete sijui gloves, walete. Huyo mpasuaji mwenyewe yuko tu ofisini anapiga akimbii kutafuta gloves, kutafuta sijui mikasi iko wapi. Si kazi yake. Kuna watu ambao ndio protocol inaruhusu namna hiyo. Alafu wakimaliza ndio wanamwambia doctor, njoo sasa ufanye operation. Kama ilivyo katika asili ndivyo ilivyo katika roho. Kazi ya mchungaji ni kama dokta. Sisi wote ni kama tunaandaa mazingira ya dokta kufanya operation. Ndio maana lazima kuwepo na watu wa protocol. Taongea leo na wewe kuonekana siku zote. Nimekuona leo, wiki nzima hujaonekana. Nimekufurahia leo na umesababisha eneo lako lisiwe mkali, maana nitakuwa mkali baadaye. Mpigeni makofi wamewaponya na viboko. Haleluya. Asante, karibu. So hawa watu wa protocol, hawa watu mashemasi, hawa watu wa kupamba, hawa watu wa sound, hawa musician na praise and worship team, wote hawa ni manasi, wazee wa kanisa, wote hawa ni waandaaji wa procedure. Ili nini? Ili doctor afanye operation bila kustruggle. Ndio maana kila aliyeko church, kiongozi, jukumu lako la msingi ni kusababisha pastor afanye huduma bila kung'ang'ana. Amen. Ndio maana sema ehe, hata akikutuma kwenda kuona mgonjwa, huendi kwa jina lako, unaenda kwa niaba yake. Huendi kujisifia, unaenda kuelezea amekutuma. Wengine viongozi wana roho za Absalom. Anafika mahali anaanza kuambia washirika, anauliza hivi, mchungaji alikutembelea alipojifungua? Anasema hakuja. Anaonekana anajali. Oh, ananena kwa lugha, oh rabosakata. Oh jamani, jamani, dunia hii imeisha. Yaani mchungaji mzima ameshindwa kukuona umefiwa na mama yako, hakuja. Anauliza, hata mume wako alipokuwa amelazwa pasta hakuja. Yaani anaonekana anatia huruma, alafu mwishoni anaongea neno la kinafiki, anasema tuombe tu Mungu, kuna siku tu nikija kwa mimi mchungaji haya mambo hayatakuwepo. Yaani ya kutokutembelewa na mchungaji, kwani mchungaji kazi yake ni nini? Ngoja niwavunje moyo leo mchana kwa jina la Yesu. Kazi ya mchungaji si kutembelea washirika. Nasema kazi ya mchungaji si kutembelea washirika. Sasa atatembelea wangapi? Kanisa lina watu 200, atatembelea wangapi? Mwisho pasta anakuwa yaya kwenye nyumba za washirika. Maana ukijifungua aje, ukipata mimba aje, mkigombana na mume wako aje, tendo la ndoa likiwa vibaya aje. Pasta huyu atakufa kabla ya wakati. No, si jukumu lake kuwatembelea. Lazima muwe wakomavu kiroho. Haleluya Tanzania. So kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuwaempower ninyi, kuwawezesha ninyi ili ninyi mfanye majukumu yake. Napenda Apostle nani? Petro. Petro anasema hivi, wakati kanisa la matendo limeongezeka, kanisa likiongezeka shida zinaongezeka, si ni kweli? Wajane wakasahauliwa, vyakula hawagawiwi. Sasa jamaa akatoa wazo zuri, Petro akasema tufanye hivi, tuchague watu 7 miongoni mwenu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wasimamie hii mambo ya kugawa chakula, wasimamie hii mambo ya kutembelea wanaojifungua na kuzaa na kutotoa, wasimamie hii mambo ya wagonjwa, wasimamie hii mambo ya ndoa zinazovunjika. Alafu sisi tubaki na mambo mawili makubwa. Sikia maneno haya, nyosha mkono, sema nakusikia mshua. Sisi tubaki na haya mambo mawili. Moja, tulihubirie neno, tulihudumie neno. Pastors, assignment yao kubwa ni kusimama hapa na kutoa unabii. Unabii si mpaka aseme rabakata yama. Kile anachohubiri ni unabii, kile anachotabiri ni unabii, maneno anayosema ni unabii juu ya maisha yako, ndiyo kazi yake. Alafu tudumu kwenye maombi. Sasa pasta ataomba saa ngapi?
Wakati vyombo vimeungua, anabidi aende kwa fundi. Generator haina mafuta, aende sheli. Balbu zimelipuka, aende kwa duka la madawa. Sio balbu zinanunuliwa kwenye duka la madawa, kwenye duka la vifaa vya umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wake akija hapa hata hajajiandaa wala hana quality time ya kutafuta Mungu. Ndio akija hapa kwa sababu ya aina ya watu walioko, anatafuta kamstari tu kokote. Hawa mizimu hawa leo sio nikawashushie neno gani hivi, anatafuta neno lolote tu anakuangushia. Kwa sababu gani? Hakuwa na time. Bwana asifiwe sana. Pastor kupata ujumbe mmoja ni gharama kubwa sana. Waulizeni hapa. Kuhubiri hapa madhabahuni ni saa moja kama hivi ni sawa na wewe unalima shamba heka nzima peke yako. Yes, wana enjoy. Njoo nikupe na wewe kidogo tuone kama una enjoy. Tena mbaya sana kuhubiria washirika wako. Afadhali unatembea kwa wageni. Washirika wako wale wale mnakaa pamoja, mnakula pamoja, wanakuona. Alafu leo unaambia Bwana amesema. Wanauliza Bwana gani amesema tukakunywa chai pamoja? Inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini ni muhimu kutambua ya kwamba kiongozi ana wajibu wa kutua mzigo wa huyu mchungaji. Ndio point ambayo nataka nikaendelee nikailete nyingine. Sema amina. Hesabu 11 mstari wa 16 na 17. Wale mliokimbia hesabu shuleni ziko na kwenye Biblia. Hesabu 11, ulifikiri umepona hesabu, ziko na huku. 11 mstari wa 16 na 17. 11, 16, 17. Soma habari kwa haraka brother. Yesu karibu anarudi. Sukuma hiyo maneno haraka.
Hesabu 11.
16 na 17.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyieni watu 70 miongoni mwenu wazee wa Israeli, ambao wewe unawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na viongozi juu yao.
Yes sir. Ndio. Ndio.
Nami nitashuka niseme nawe huko.
Aya.
Nami nitashuka niseme nawe huko.
Alafu nifanyaje tena?
Nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao.
Nitatoa ili wafanye nini?
Nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe,
Usichukue wewe
ili usichukue wewe peke yako.
peke yako. Viongozi wote waseme amina na wanyoshe mikono kama iko hai. Na gusa hata wewe kama sio kiongozi uliyeteuliwa, wewe ni kiongozi by nature. Kila mmoja hapa ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa maisha yako, ni kiongozi wa ndoa yako, kiongozi wa biashara yako, kiongozi wa watoto wako, kiongozi wa kuku zako, kiongozi wa mandazi yako. You are a leader. Kwa hiyo hii maneno inakuhusu. Amen. Sikia, Musa anataka kufanya kazi kubwa, lakini Mungu anaona haiwezekani hii kazi. Lazima nifanye mambo muhimu kwa huyu Musa. Jambo la kwanza, Musa anaambiwa chagua wazee 70 miongoni mwenu unaowaona wewe wanafaa. Ndio maana nikasema pastors, ukichaguliwa viongozi una shida. If pastor hana authority ya kuchagua na kutangua uchaguzi, ana shida punyeto la kwenda mbele. Ndio maana kuna kijana mwingine yuko chachi, ibada inaendelea, unafikiri wao wameshuka, kumbe Chama cha Mapinduzi kimedumu namna hii. Vijana wafundishwe namna kutuliza huo mzuka. Halo, mzuka kusimama si dhambi, lakini una mahali pake. Mwenyekiti, ndio tunahitaji viongozi wa sema wabunifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ishu nyingi, ishu za maisha ni nyingi sana. Naambia ukweli, wadada wengine hata kupika chapati hawajui. Anapika chapati utafikiri gurudumu la trekta, mdude wa chapati namna hii, hajui hata kushona. Wajameni, wengine hata hawajui kuvaa, hana mpangilio wa kuvaa. Leo somo la vijana ni namna ya kuvaa vizuri, maana kuvaa vizuri ni sehemu ya kiroho. Ndio maana ukija kanisani kwetu, mimi na wafunguya naelewa, Bwana asifiwe, wote hawajashika, lakini wengi wameanza kushika. Naambia kabla watu hawajaona roho yako, wanaona mwili wako. Kabla hawajajua umejaa roho na matunda ya roho unayo, wanaona wanavyokuona nje. Your appearance is very powerful to mambo haya ya kiroho. Kwa hiyo tunafundisha hata watu namna ya kuvaa. Sivae tu kwa sababu nguo zipo. Vaa vizuri kidogo. Na uwe smart.
Hata kama unazo tatu, lakini unavaa strategically. Dada amekuja na nguo mnyonyo umetokeza namna hii. Yaani unaona unashangaa unasema kwa kweli jamani tumeokoka lakini huo mnyonyo umetokeza namna hii. Kwa nini? Hawakufundishwa na kuelekeza namna ya kufanya nini? Ya kuvaa vizuri kwenye nyumba ya Bwana. Mimi kuona shemasi anakuja kuhudumia wachungaji kama hapo. Anainama hivi mnyonyo anataka kuangukia kwenye glasi ya wachungaji pale. Wafundishwe namna ya kuapia mbele za Bwana. Nyosha mkono sema Bwana tusaidie. Kwa sauti kubwa sema Bwana tusaidie. Haleluya. Vigelegele mnauzwaga wapi? Lazima uifanye idara yako kuwa bora kuliko idara zingine. Bwana asifiwe sana. Kanisani tuna idara moja tunaita Prime Dadas. Wadada ambao wamefika kiwango cha kutaka kuolewa. Tumewaweka kwa sababu dada akishakuwa na miaka 35 kuendelea juu, hata namna ya kumtreat lazima atreatiwe tofauti. Kwa sababu alisha ile expectation ya kuolewa inaanza kupungua taratibu. Ndio maana dada wa hivyo ukiona ana hasira hasira, useme ana mashetani, si mashetani, ni umri, ilitakiwa aolewe, hajaolewa, ana stress, msimnyoshee nyoshee kidole namna hiyo. Kwa hiyo tukaunda idara inaitwa Prime Dadas, Prime Sisters, Prime, wale wadada wote ambao wanategemea kuolewa, wanakuwa na wakati wao. Na mimi mara moja moja naendaga kuongea nao. Siku fulani tukaenda huko Sinza, huko Sinza mbali, tukaenda tukaandaa machakula, kuna machakula, manyama choma, samaki, kuku hivi namna hii. Tumekaa na wadada, tunawaambiwa namna ya kujiposition kwa ajili ya kuchumbiwa. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuamini Bwana nataka mume, lakini hujui hata kutengeneza nywele, hujui hata kujibu watu vizuri. Wakikwambia dada nakupenda, toka shetani, shindwa kuzimu, pepo shindwa. No, tunawafundisha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanakaa chache. Ndio maana mtu, mimi kanisa hili nalipenda pastor. Watu hao wanajielewa, bado tu wachache ndio wataelewa baadaye. Hata ukija hapa kanisani unaona kuna uhai kwa hao watu, unaona kuna matumaini kwa hao watu. Haleluya. Dada akishafika miaka 40 hata maombi yake yanabadilika. Dada mmoja alikuwa anaomba kanisani kwenye mkesha na ana miaka 40. Sasa ameshaomba maombi ya kawaida mpaka haelewi itakuwaje. So kwenye mkesha kanaomba 40 Lord, 40 Lord, 40, 40 Bwana, 40 Bwana, 40 Bwana, 40 Bwana. Anatoka kona moja kwenda nyingine, 40 Lord, 40 Lord, 40 Lord, 40. Pastor akamsikiliza, akaona tena kadri pastor akimkaribia ndo anaongeza sauti, 40 Lord, 40 Bwana, 40 Bwana, 40. Pastor ibidi amuulize baada ya ibada, huyo 40 amekukosea nini? Akamwambia pastor, na miaka 40 lakini hakuna raia wa kuchunguza kuja kunitongoza. So kuna namna ya kusaidia. Na tutaka kusema nini? Kwamba as a leader, kama kiongozi, lazima ujue umewekwa kutatua matatizo ya mchungaji. Haleluya. Kuwafanya watu wampende Mungu, sema amina. Ona huyu asemi, sema amina. Wampende Mungu, wampende mchungaji, wapende maono. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Yaani watu wafurahie kuwa kanisani. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Nimalizie kwa kusema hivi, kiongozi lazima uwe na ushawishi, uweze kumotivate watu. Amen. Mwingine akija hapa kiongozi huyo huyo anaweza akasema jamani, baada ya ibada nataka tutoke hapa tukabebe matofali na mtu yote asiondoke hapa. Sawa? Sawa. Ibada ikiisha kila mmoja anabeba kibegi chake anaenda nyumbani. Lakini atakaje kiongozi mwingine atasema Bwana asifiwe wapendwa, baada ya ibada hii kuna matofali yako pale, naomba tusaidiane kuyabeba kwa sababu kuna ujenzi unataka kuendelea. Kwa naomba tafadhali, hata kama una haraka tupitie mara moja hapa tubebe matofali. Kanisa lote linaenda linabeba. Tofauti yake ni nini? Communication skills, namna ya kuongea. Haleluya. Mwingine hata nyinyi praise leader, Kuna mwingine tu ile introduction yake tu kwenye sifa na kuabudu, watu wanakata network. Anaanza, Bwana asifiwe. Tuko hapa kumsifu Bwana. Nisione mtu amelalalala hapa, si pa kulala. Wengine mna mashetani na mapepo. Mtu anaona basi nimeshatukana, siabudu. Ndio maana kanisani kuna mgomo. Yeye kama nyosha mkono na kuangalia, inua mikono na kuangalia. Na wakati mwingine najiulizaga, huwa anasikia au ameamua tu kuwa makusudi? Maana mbele sasa tunyoshe mikono, amesikia kabisa mikono na anaelewa, anakuangalia namna hii. Kanisani kuna majini mengi. Gusa mwenzako mwambie acha hizo mwenyekiti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Communication skill. Jamaa mmoja anaitwa Caleb na Joshua. Sema Caleb na Joshua. Hawa ni viongozi ambao tunawahitaji kwenye huduma zetu. Wakati wameenda kuipeleleza nchi, Biblia inasema, hii ni hela yangu, sema amina. Biblia inasema wale 10 wapelelezi walipoiona ile nchi, wakaona majitu yaliyoko, wakaona capacity walionayo, wakapeleka taarifa mbaya kwa washirika. Wakasema, jamani, ile nchi ni ngumu, hatuwezi kuingia, sisi ni kama panzi. Hiyo inaitwa panzi mentality, wana mawazo kipanzi panzi. Bwana asifiwe sana. Baadaye Bible inasema mioyo ya watu ikayeyuka. Kuwa na viongozi ambao wanayeyusha watu mioyo, hata kuchangisha hela hawezi. Anasema jamani, pastor amesema kila idara itoe 50,000, jamani hatutaweza. Eti tutaweza jamani? Lakini Bible inasema Joshua na Caleb mwana wa Nuni wakatokeza. Jambo la kwanza wakatuliza watu moyo. Akamwambia tulizeni boli, tulieni. Haleluya. Majamaa akasimama akasema, hey, tunayo habari njema, hiyo nchi tutaingia, sisi tunaweza. Hao maadui tutawakula kama mkate. Asife moyo mtu. Hiyo ndio lugha ya kiongozi. Jamani, kanisa tutajenga, maono yatatimia. Hii kanisa ni kanisa ya kimataifa. Kuna mahali tunaelekea. Hapa ni mahali pa watu waliobarikiwa. Mchungaji wetu amejaa neema na upako. Jamani, this is the best church in town. Sema amina wewe Mnyakyusa. Haleluya. Viongozi wana inspire faith. Viongozi wana activate faith. Viongozi wanachochea. Yaani mtu mpaka anauliza, kwani huyu mama ni ndo mchungaji, mbona na kimbelembele? Lazima uwe na kimbelembele ili maono ya hao watu watimie. Usikae kimya. Jitokeze mwenyekiti. Gusa huyo mwenyekiti, mwambie jitokeze. Haleluya. Shika maono ya mchungaji wako, ongea kwa niaba yake, tabiri vitu vitokee. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na Mungu yote yanawezekana. Sema amina. Naambiaga hii ndo kanisa bora nikiwa kwetu. Naambia hii ndo kanisa bora kuliko makanisa yote. Sio kama tunashindana, tunaamini tunachokizungumza na tunazungumza tunachokiamini. Ndio anasema, hey, kanisa lenyewe jamani, sio yenyewe kanisa tunataka kutoka, lakini wacha tukae kae. Si utoke haraka, mbona utoke haraka? Kiongozi ambaye mguu mmoja yuko ndani, mmoja yuko nje. Ana madhabahu zaidi ya tatu kiongozi. Huku ni mwenyekiti wa mama, kumbe kuna madhabahu nyingine ndio mtunza hazina wa vijana. Viongozi. Huku ndio kiongozi wa praise, kule ndio shemasi wa kanisa. Ndio maana hamalizagi ibada, maana anaenda kwenye madhabahu nyingine. Kama una tabia hiyo uache. Mguse mwenyekiti, mwambie mwenyekiti uache. Haleluya. Tuweke nguvu zetu hapa. Amen. Tujiorganize pamoja. Na naamini kwa hayo mambo machache ambayo Bwana ameniruhusu niyazungumze asubuhi ya leo, kama kiongozi mtakuwa wa baraka. The success of the ministry is not determined by members, it's by the quality of its leader. Ni kwa ubora wa viongozi wake. Na wakati Musa kiongozi anainua mikono, taifa linashinda. Tumuinue Musa wetu mikono. Haleluya. Viongozi, mradi mkubwa wa viongozi. Nimemaliza protocol, nimemaliza na nikiwa na